Hawa ni baadhi ya vijana wa vyuo wakiwa ndani ya makazi ya waziri mkuu. Waziri Mkuu wa Bangladesh Bi Sheikh Hasina ametangaza kujiuzulu wadhifa wake na kukimbia nchini humo mapema leo Agosti 5 mwaka 2024 kufuatia maandamano makubwa yaliyosambaa nchi nzima yakiongozwa na vijana wa vyuo vikuu kwa takribani wiki 3 mfululizo. Bi Hasina ambaye alikuwa kiongozi wa serikali imedaiwa aliondolewa kwa helikopta baada ya waandamanaji kuvamia makazi yake jijini Dhaka. Inaaminika amekimbilia India ambako ndiko walikuwa washirika wake wakubwa tangu alipoingia madarakani mwaka 2009. Tayari mkuu wa majeshi wa Bangladesh Waker-uz-Zaman amezungumza na vyombo vya habari na kueleza kuwa serikali ya mpito itaundwa hivi karibuni baada ya jeshi la nchi hiyo kushauriana Rais Mohammed Shahabuddin. Mkuu huyo wa majeshi ameeleza kuwa tayari pia wamezungumza na vyama vya upinzani, huku kwa mara ya kwanza ametoa kauli iliyolandana na kauli mbiu ya waandamanaji ya haki kwa watu wa Bangladesh kufuatia mauaji ya waandamanaji yaliyofanywa na polisi kwa kushirikiana umoja wa vijana wa chama tawala. Bado haijulikana serikali mpya ya mpito itaongozwa na nani, ila kwa mujibu wa jeshi la Bangladesh jambo hilo litajulikana ndani ya saa 24 kuanzia alipotoa tamko leo. Muda mchache kabla Bi Hasina kujiuzulu na kukimbia nchi, mtoto wake wa kiume aitwaye Sajeeb Wazed Joy, ambaye alikuwa pia mshauri mkuu wake na waziri wa habari, alitaka jeshi la nchi hiyo kuwashughulikia wote wanaotaka kuangusha utawala wa mama yake mzazi. Kijana huyo Sajeeb amekuwa akitajwatajwa kwa huenda ndo angemrithi mama yake katika nafasi ya waziri mkuu, kwani katika nafasi yake ya ushauri na waziri wa habari amekuwa akiongoza propaganda kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya wakosoaji na waandamanaji wanaopinga utawala wa mama yake Bi Hasina. Kijana huyo pia amekuwa akidaiwa kutajwa kuwa na nguvu sana serikalini. Makundi ya upinzani na wanaharakati wadai kwa kipindi kirefu amekuwa akiendesha mambo ya serikali kupitia nafasi yake ya mshauri wa waziri mkuu. Maandamano makubwa yaliyopelekea kuanguka kwa serikali ya Bangladesh yamedumu kwa takribani wiki 3 sasa, hususan katika mji mkuu wa Dhaka. Hii ni baada ya serikali ya nchi hiyo kutangaza kuanzisha utaratibu wa kutenga theluthi moja ya nafasi za kazi za serikali kwa ajili ya ndugu na watoto wapigania uhuru ambao wengi wao ni wafuasi wa chama tawala. Hadi sasa vifo takribani 200 vimeripotiwa tangu maandamano hayo yaanze, huku wengine kwa mamia wakidaiwa kutekwa na polisi na vikundi vya umoja wa vijana wa chama tawala uitwao Awami Ligi. Wiki kadhaa zilizopita, mmoja wa viongozi waandamanaji Nahidi Islam aliokotwa mtaani akiwa na majeraha baada ya kudaiwa kutekwa na waliodaiwa kuwa ni vijana wa chama tawala wa nchi hiyo waliojitambulisha kwake kuwa ni maofisa wa usalama. Maandamano haya yaliyoanzia katika maeneo ya vyuo baada ya tangazo la kubadili mfumo wa ajira ya serikali yalihamia mitaani ambapo wananchi wengi waliwaunga na wanafunzi wakitaka ajira za serikali zitokane na sifa za kitaaluma. Madai ya wananchi hao yalienda mbali zaidi kupinga ufisadi unaodaiwa kufanywa na viongozi wa serikali. Awali serikali ya Bangladesh iliyoongozwa na Waziri Mkuu Bi Sheikh Hasina ilikanusha madai ya utekaji na vifo, lakini muda mfupi baadaye alijitokeza kulaani mauaji ya waandamanaji na kuahidi kuwa serikali yake ingechukua hatua mbalimbali kufanya kazi madai ya wananchi ikiwemo kukithiri kwa ufisadi. Hata hivyo, maelezo hayo ya waziri mkuu wa nchi huyo hayakuzuia waandamanaji kuendelea na maandamano. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22, Alim Khan, alihojiwa na shirika la habari la Uingereza wakati wa maandamano, alisema kuwa waziri mkuu kwa upande mmoja anataka mauaji ya waandamanaji yakomeshwe, kwa upande mwingine anatumia polisi na vijana wa chama chake kuendeleza machafuko. Bangladesh, taifa lenye watu zaidi ya milioni 170 kwa sasa. Kwa sasa, licha ya kutajwa kuwa uchumi wake unakuwa kwa kasi, ukuaji huo unaonekana kushindwa kuakisi hali za kipato cha wananchi, kwani inadaiwa kuwa takribani vijana milioni 18 waliomaliza vyuo wapo mtaani bila ajira. Nchi hii inasifika sana katika sekta ya viwanda vya nguo, sekta ambayo imeajiri takribani wafanyakazi milioni 4. Katika kipindi cha hivi karibuni, mauzo ya nguo nje ya nchi ya Bangladesh yalifika dola za Kimarekani bilioni 40.
Pamoja na ukubwa wa sekta hiyo, bado tatizo la ajira limeendelea kuliandama taifa hilo. Maandamano haya yaliyopamba moto huduma za usafiri na baadhi ya biashara katika mji mkuu wa Dhaka zilishindwa kuendelea kutokana na waandamanaji kufanya maandamano hayo kwenye maeneo muhimu. Serikali nayo ilizima mitandao na mawasiliano ya simu nchi nzima baada ya waandamanaji kuendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa makundi mbalimbali ya kijamii. Hata hivyo, pamoja na mahakama nchini Bangladesh kutoa hukumu ya shauri lililofunguliwa kupinga uamuzi wa serikali kuanzisha mfumo mpya wa utoaji wa ajira, hukumu ambayo ilitaka serikali kutenga 5% tu ya nafasi za serikali kwa ajili ya ndugu na watoto wapigania uhuru badala ya zaidi ya 33%. Pia mahakama imetaka 2% ya nafasi za ajira za serikali zitengwe kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Pamoja na hukumu hiyo ya mahakama kutoka wiki mbili zilizopita, bado waandamanaji waliendelea na maandamano hadi ambapo kwa siku za hivi karibuni inadaiwa vyombo vya ulinzi na usalama vilichoka kudhibiti maandamano hayo na badala yake walianza kuwaacha waandamanaji kufikia hatua ya kuvamia makazi ya waziri mkuu. Haya ni maandamano makubwa yanayodaiwa hayajawahi kutokea tangu nchi hiyo ijitangazie uhuru wake mwaka 1971. Na siku ya leo inatajwa kuingia kwenye historia ya taifa la Bangladesh. Kwa Bi Hasina ambaye mapema mwaka huu alishinda kwa kishindo katika uchaguzi uliokosolewa uliobana wapinzani wake kisiasa. Serikali ya Bi Hasina imekuwa ikituhumiwa kwa vitendo vya kuwakandamiza wakosoaji wake pamoja na watu wanaoonekana ni tishio kwa utawala wake au ambao wameonekana kutojiweka karibu naye. Mfano, inadaiwa kuwa mashtaka zaidi ya 200 aliyoshtakiwa Muhammad Yunus, mwasisi wa huduma za mikopo midogo microfinance duniani, yalitokana na sababu za kisiasa. Bi Hasina pamoja na yoyote anatajwa na ripoti za mashirika ya fedha ya kimataifa kama IMF aliweza kuondoa zaidi wananchi milioni 25 katika wimbi la umaskini wa kupindukia kutokana na sera zake za kukuza uchumi. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi Jacqueline Kuanda.